Kusalimu amri kwa lazima na kusalimu amri kwa khiari. Sasa tuulete huu Uislamu kwetu sisi ambao tunaambiwa walakinna akthara nasi la ya'lamun, katika maisha yetu tuangalie kusalimu amri huku kwa aina mbili katika silsilatul hayati, mlolongo wa maisha. Tukae hapa, kila mmoja ajiangalie katika darasa hii. Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran ametueleza hatua 10 ambazo tunapitia. Hatua 10 hizi ndio nataka tuziangalie na kuutafsiri ule Uislamu ambao ni lazima uwe nao, unataka utaki, na Uislamu ule wa inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Alafu tujiangalie tuko wapi. Naanza kuelezea hatua moja baada ya nyingine. Nachora mstari wa namba, naanzia 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kiasi ambacho muda utaniruhusu. Nadhani nitakuwa nimeelezea hizi hatua 10, alafu jitambue uko wapi. Silsilatul hayat, alafu tuuangalie Uislamu wa lazima na Uislamu ule wa khiari. Tunaanza na 0. Katika mstari wangu wa namba naanza na 0. Angalia silsilatul hayati, mlolongo wa maisha, life chain ambayo kila binadamu lazima ataipitia hiyo, hamna atakayepinga. Sifuri inaanzia wapi? Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kilipita kipindi kirefu katika zama, kipindi ambacho binadamu haupo, hukuwepo, hata kwenye kutajwa ulikuwa haupo wewe. Au kuna ambaye alikuwa hapo? Kwa nini unasherehekea birthday? Jiulize sasa, kabla ya birthday ulikuwa wapi? Na wangapi wamepita? Na ulikuwa na mwanzo, tarehe yako unaijua, umezaliwa lini, wote unajua mwanzo wako ulikuwa wapi. Alafu jiulize dunia ilikuwapo miaka mingapi mpaka hiyo tarehe yako wewe uliozaliwa. Lam yakun shay'an madhkura, zero hiyo. Haraka haraka naenda katika namba 1, mwanzo. Falyanzuril insanu mimma khuliqa, hebu mwanadamu angalia ameumbwa kutokana na nini? Khuliqa mimma dafiq, ametokana na maji, ameumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa, yanatoka kwa kuruka. Yakhruju min baini sulbi wataraib, yanatoka katikati ya mifupa ya migongo na kifua. Hayo ndio maji ambayo wewe umeanzia mwanzo wako, maji mazito. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuuliza afara'aitum ma tumnun, mnaleta kiburi hapa hivi, huwa mnaangalia kile mnachokimwaga? Ndio haya maji yanayotoka. Afara'aitum ma tumnun, huwa mnaangalia mnachokimwaga? Yale manii huwa unayangalia yalivyo, ni maji ndio. Je, unaweza ukaweka kwenye chupa ukaenda kuuza? Haya nauza kwenye shuka yale, asubuhi unaiondoa haraka haraka isionekane, na uwezo ukaenda kuianika hivyo hivyo. Afara'aitum ma tumnun. Alafu Mwenyezi Mungu anakuuliza a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun, nyinyi ndio mnaoyaumba yale mpaka yakawa mtu, au ni sisi ndio tunayaumba? Hatua yako ya kwanza ni manii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afara'aitum, je mnaona? Kwa sababu huku alisema faliyandhuri, aangalie mwanadamu, angalia unapoyatoa yale, hebu tupa maji, angalia. Lakini kuangalia haimaanishi uangalie hivi alafu sasa nishayaona unakwenda. Wataalamu huwa wanayaangalia kama Mwenyezi Mungu anavyotaka, faliyandhuril insanu mimma khuliqa. Wataalamu wana tabia ya kuangalia vitu kwa maana ya kuvichunguza, mpaka tukaambiwa qulubul arifin. Sasa wao wanafuata amri faliyandhuri, wanaangalia, wanachukua manii wanaweka kwenye microscope. Microscope inayakuza mara 400.
Ukienda kuchungulia unakuta kuna vidudu vinaogelea kule kama chura ndani ya maji. Alafu anakuambia tone moja viko milioni 4 kwa kukadiria, tone moja milioni 4. Yaani mimi na wewe tulikuwa na wenzetu milioni 4 ambao hawakuwa watu, wote tulikuwa tunaogelea pamoja ndani ya manii. Hiyo safari, kile kimoja katika wale milioni, kile kimoja ndio kinaitwa kinutfa. Kwa hiyo hatua ya kwanza manii yanatoka yanaelekea katika tumbo la uzazi. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya kambegu ka uzazi kalikoingia katika makazi makini, sehemu yenye salama. Maana yake tumboni kwa mama ndio makazi makini, kwa sababu ukiingia pale ndio utapata rutuba. Ja'alnahu, nani? Mimi na wewe, kwa sababu kuna wengine hawakujaliwa. Safari ya wale wote wanaoogelea kwenye yale majimaji ikianza, tunaambiwa wanaolikaribia yai wakiingia kwenye njia ya uzazi ni 400,000. Kutoka milioni 4 mmepunguzwa 400,000, na wewe umo tu unaenda mpaka mnafika kwenye yai. Wanafika wachache, wanaanza kugombania yai. Huyu anataka kuingia, anataka kuingia, wana bounce vile vidudu vyura vyura vile vinadunda kwenye yai tu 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 tu, kila kimoja kinataka kuingia. Kitakachobahatika kufanya chubwi, kikishaingia yai linafunga chap. Tunategemea kimoja, kile kilichofanya chubwi ndio mimi na wewe. Kutoka kwenye milioni 4 wewe ndio umeingia. Uliingia kwa nini? Ulikuwa unafuata nini huku? Mbio zote zile ilikuwa kiherehere au nini? Unani kufanya nini? Miso misondo. Umepigaje hapo? Ndio shughuli yako. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya kambegu kamekaa pale. Ile ile jibu kule, a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun. Hatua ya tatu, silsilatul hayati thumma ja'alna nutfata alaqa, kisha tukafanya kale kambegu kakawa pande la damu, tone la damu liloganda, unageuzwa geuzwa tu. Thumma khalaqna alaqata mudgha, hatua ya nne, kisha lile tone la damu tukaligeuza kawa pande la nyama, lilikuwa linyamanyama tu hivi. Fakhalaqna alaqata mudgha fakhalaqna almudghata idhaman, kisha lile linyamanyama likapelekwa hatua ya tano likatengenezwa mifupa. Hiyo mifupa ulionayo ilianza kutengenezekea tumboni. Mama unampa nyama, ukimpa kuku anakula nyama, mifupa anatupa. Lakini akishapata ujauzito kuna mifupa inatengenezwa tumboni huko, mifupa. Wahanan ala wahanin, kimtu kinatengenezwa, endoskeleton. Fakhalaqna almudghata idhaman fakasawna alidhama lahma. Allah anataja hatua ya sita, kisha ile mifupa tukaivisha nyama, ndio ukapata misuli. Binadamu ukijiangalia fitura yako, mifupa ndani, nyama nje. Kuna viumbe mifupa nje, nyama ndani, kama kobe au konokono. Wewe ni endoskeleton. Nyanyua vyuma vyako, tengeneza misuli, six pack, six pack. Mwenyezi Mungu anakuambia fakasauna al'idhama lahma. Hatua ya saba, thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamtengeneza akawa na umbile jingine. Umekaa ndani namna hiyo, umejikunja, umeshapata sura ya binadamu. Watu wanapiga siku hizi ultrasound, wanakuona kule ndani umeinama hivi, na saa nyingine wanakuchungulia ili wajue wewe mwanamume au mwanamke. Huko ndani unaanza kuchunguliwa siku hizi, watu wanajua kidume hicho kidume, umeona nini wewe? Kuchungulia watu tu akiwa tumboni. Kijike hicho umejuaje wewe? Umekaa hivi ndani ya tumbo, mbichwa mkubwa, unasubiri kutoka. Hatua ya saba. Nimeanza na hatua saba za mwendokasi. Hatua saba za mwendokasi kwa sababu hatua hizi zinachukua miezi 9 mpaka unakamilika Ukapata lile umbile la kibinadamu ili uje huku. Karne ya 7 kulikuwa hakuna vifaa vya kisayansi, hakuna darubini, hakuna ultrasound. Huyu Muhammad alijuaje kinachoendelea ndani ya tumbo la mama? Mambo haya tunayajua sasa hivi kwa sababu tuna vifaa tunaona ndani. Muhammad alitumia nini? Akaelezea vitu ambavyo leo tunathibitisha hatua hizi ni kweli. Binadamu alikuwa hayupo tiki, akaanzia kwenye manii tiki, kikatoka kinutfa kweli, kinutfa kikageuka tone la damu kweli, tone la damu likawa mudgha, pande la nyama kweli, mudgha ikafanywa idhaman kweli, alafu akaba binadamu kweli, accurate. Mtume alijuaje? Ndio tunawaambia mtume si aliyosema maneno haya. Haya maneno yamesemwa na Ar-Rahman, allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ndio muamini kwamba haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu, na Qur'ani yenyewe imesema wayara alladhina utul ilma, wanaona waliopewa elimu kwamba tuliokuteremshia wewe Muhammad ni kweli. Aya kama hizi wakipewa wasomi hapo hapo wanasilimu, kama alivyofanya Profesa Keith Moore. Kasoma miaka yake sijui mingapi mpaka akawa profesa. Waislamu wanampelekea aya hizi nilizozisoma hapa, anasema haiwezekani Muhammad karne ya 7 aelezee vitu kwa ufasaha hivi. Haya yatakuwa yanatoka nje ya Muhammad, lazima anatoka kwa mjuzi wa hali ya juu. Ni nani? Anaambiwa ni Allah. Basi ashhadu an la ilaha illa Allah. Hatua ya 8, kisha tukamrahisishia njia. Njia gani? Njia ya kutoka, shekhe. Umerahisishiwa njia. Yaani ile njia uliotokea ukiambiwa bwana wewe ulitokea hapa uamini. Lakini thumma sabila yasara ni wewe, sio mamako. Mamako ilikuwa kizungumkuti, anashika huku, anakamata huku, anatoka jasho, wengine wanapata vifafa, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Wa madaktari, manesi wanamwambia sukuma, toto alitaki kutoka. Anabaki na sukuma jamani yeye. La ilaha illallah, huyo mwanamke mwenye imani yake. Mimba mingine. Thumma sabila yassara. Ndio Allah anasema thumma yukhrijukum tifla, kisha anawatoeni kama vitoto vichanga. Hatua ya 8. Thumma yukhrijukum tifla, kisha anawatoa kama vitoto vichanga. Muangalie mtoto mchanga, binadamu anayeitwa mtoto mchanga, muangalie, mlemavu wa kila aina. Unapokuwa mtoto mchanga, wewe ni mlemavu wa kila aina, kiwete wewe. Yaani wakiletwa watoto wawili hapo wamezaliwa siku moja, wana siku moja tangu wazaliwe, mmoja wa mbuzi mwingine wa binadamu. Uwaweke hapa, weka manyasi, karatasi, washa moto, alafu jiulize mtoto gani atakimbia? Katika watoto wa mbuzi na wa binadamu, yupi atakimbia? Wa mbuzi anakimbia, khuliqal insana dhaifa. Alafu ndio ana kiburi binadamu. Mlemavu ewe, kiwete, bubu, kiziwi, kipofu, yote hayo unayo wewe. Bado kibogoyo, hata meno huna. Na sio tu huna meno, na akili pia hamna. Manake mwehu 100%. Alafu yule yule aliyeteseka yule ndio anaambiwa mnyonyeshe huyu. Miaka mingapi? According to Quran, miaka 2. Mnyonyeshe. Hayo maziwa ndio dawa ya ulemavu, ndio dawa ya ukiwete, ndio dawa ya upofu, ndio dawa ya uziwi, ndio dawa ya nini, ndio dawa ya ubogoyo na ndio dawa ya akili. Ukiishi kinyume cha Uislamu unaishi kinyume cha maumbile. Watu wengi wanaishi kinyume cha maumbile huko. Mungu anasema mtoto huyu anyonyeshwe miaka 2. Mtu anajifanya mjanja, anamnyonyesha mtoto wake miezi 3. Kisa nini? Eti sekretari kaajiliwa huko analipwa 200,000, anaacha mtoto ananyonya miezi 3, anaenda kufuata 200,000. Hivi mume wake anashindwa kumpa 600,000 huyo akae nyumbani? Anaenda na maziwa ya mtoto huko, eti kompyuta taka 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 taka, ananyonyesha ananyonyesha kompyuta. Mtoto anayetakiwa kunyonya yuko nyumbani, alafu akikaa pale anajaa yale, anashikashika, yanauma. Yanauma. Kwa nini asiume mtoto anayetakiwa kunyonya yuko nyumbani? Maskini ananyonyeshwa maziwa ya ng'ombe.
Ndio mnasema hawa watoto hawa saa nyingine tunaletewa sisi shuleni watoto, mtoto hashikiki, mtoto hafundishiki. Kumbe kanyonyeshwa maziwa ya ng'ombe huyu. Na unamwita mtoto wewe fulani, anaitikia oh, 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 oh. Ng'ombe ng'ombe tu. Ukiishi kinyume cha Uislamu unaishi kinyume cha maumbile. Thumma yukhrijukum tifla, akasema mshairi mmoja akasema, yabna adama waladatka ummuka bakian wannasu haulak yadhakuna surura. Ewe mwanadamu, mama yako amekuzaa ukiwa unalia, wakati pembezoni mwako watu wanacheka kwa furaha. Faharasa ala amalin takunu idha bakau fi yaumi mautika dhahikan masrura, basi tengeneza amali zako ili iwe siku ya mauti yako wakati wao wanalia, wewe uwe unacheka kwa furaha. Wakati unazaliwa unalia ngwe ngwe, yani ushatoka tabu tupu dunia hii, unaona mambo tumboni ulikuwa unajisikia raha kama samaki ndani ya maji, mara umetoka mwenyewe ulikuwa utaki, unasukumwa, wengine wanavutwa mpaka vichwa vinakuwa virefu. Unatoka pale baridi si baridi, joto si joto, harufu za ajabu ajabu, mwa mwa. Watu wanasema kalia kalia, usipolia uchuro. Watu wanamuuliza dokta, mbona hajalia huyu? Dokta anakupiga piga pa pa pa, ah, zima hili, mbona hajalia? Wewe uoni linafinya finya macho hili? Dokta, mbona hajalia? Asema ha, mitoto mingine sugu tu, hapo linalia kimya kimya hapo. Ndio ile hata ukilichukua unataka kulitia adabu, unapiga viboko linafanya tu kumbe usugu lilianzia kule. Tengeneza amali zako, akiwa wanalia wewe uwe unacheka. Kuna watu watalia mara mbili. Thumma yukhrijukum tifla, kisha wanawatoa kama vitoto vichanga. Naenda hatua ya 9. Thumma litablughu ashuddakum, kisha ili mfikie umri ambao mna nguvu zenu. Ashuddakum, hatua ya 9. Nimebakiza hatua moja, Waislamu nivumilieni kidogo nimalize darasa yangu. Thumma litablughu ashuddakum, kisha ili mfikie makamu mna nguvu. Hatua ya 9. Wote hapa nikiwaangalia tuko hatua ya 9, wote hapa ashudda, tuna nguvu, tunatembea, tunakimbia, akili inafanya kazi, mnanisikiliza hapa, mnanielewa. Ashuddakum. Hatua ya 10, thumma litakunu shuyukha, kisha ili muwe wazee. Alafu akasema Allah kukumbusha, wa minkum man yatawaffa min qablu, na miongoni mwenu wapo watakaofishwa, watakaokufa kabla ya kufikia hata huo uzee. Walitablughu ajala musamma, na ili mfikie muda wenu mliopangiwa. Yani kila mtu kapangiwa mwenyewe, Mwenyezi Mungu anajua huyu muda huu unamtosha.